Bongo, nyumbani kwanza.
Director, naomba nioneshe mimi, kisha hebu onesha wide. Kamera ile ambayo unachukua wote. Yes. Unayemwona ambaye ameungana na sisi muda huu hapa anaitwa Grace Mgonjo. Huyu ni mke halali kabisa wa ndoa kwa miaka mingi hivi sasa na msanii ama rapper pia mkongwe nchini Tanzania, Professor J, ama pia mbunge wa zamani wa jimbo la Mikumi kule mkoani Morogoro kwa maana Joseph Haule, Msolopa Gaz. Sasa huyu ndiye ambaye amekuwa naye kwa muda wote huo, wakati ni profesa na wakati pia Joseph Haule wakati anaongoza jimbo lile. Sababu kubwa sana kuwepo leo na huyu bibi ni kwa sababu tunajua kile ambacho kilimkuta hivi karibuni Professor J baada ya kupata shida kidogo kwenye upande wa figo, na akazungumzwa mengi, Mungu akamsaidia, akawa hospitalini kwa muda mwingi, lakini hatimaye kapona hivi sasa na amekuwa yuko poa. Lakini akasema nimepona, siwezi tu kukaa kimya, lazima nipambanie wengine ambao bado wanaugua hospitali, gharama zimekuwa kubwa, waweze pia kuinuka. Ndio maana pia amekuja na foundation yake ambayo tarehe 24 alisema kuwa itazinduliwa. Tuambie hapa Grace kama ni tayari. Lakini sababu kubwa sisi kuwa naye ni kwa sababu moja tu, tarehe 10 Disemba kitaifa ni siku ya kuchangisha fedha kwa ajili ya watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya figo Tanzania. Kwa hiyo siku hiyo sababu inakuja, kwani tusiwe na mtu ambaye amepitia hili aweze kutuambia ukubwa wa hii tatizo, ili wewe mbantu ambaye labda uko unachukulia poa uweze kusaidia na kuwachangia watu wale. Sasa na kukaribisha rasmi kwenye The Bantu ya ST Bongo. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko vizuri.
Yes, tuko vizuri.
Nilikuwa nawaambia mwanzo hapa kwamba ukikaa na mtu muda mrefu kumbe mnafanana. Namuona zaidi profesa kuliko Grace. Okay, simfahamu zaidi Grace, lakini namuona zaidi profesa pale.
Yeah, tushachanganya damu, lazima tufanane.
Yeah, bond imekuwa muda mrefu sana.
Yeah.
Hivi ni miaka mingapi hivi sasa?
Mingi.
Mingi mno.
Ya kuishiishi 10 na ngapi? 10 na kama si, 17.
Oh.
Muda mrefu.
Yes.
Mtu mzima huyo kabisa ujue.
Muda mrefu.
Sana.
Nice. Hongereni sana na pole pia kwa kile ambacho ndoa miaka 6.
Ila ya ndoa miaka 6.
Sawa, hongereni lakini pia pole kwa kile ambacho kilitokea hivi karibuni, lakini hongereni pia kwa sababu Mungu aliupambania uhai wake. Anaendeleaje hivi sasa?
Anaendelea vizuri. Yeah, anaendelea vizuri.
Okay, iko poa kabisa.
Yeah.
Mimi nilikuwa na kabla tujaja huku kuzungumza kwa sababu tuna muda mrefu tu tutakuwa naye hapa na huu ni muda wake na tumetamani sana kuwa naye.
Yes, tuna muda wa kutosha sana leo.
Mimi nitamani kufahamu harakati zile ambazo alikuwa nazo Profesa kutoka kama msanii wa muziki na nini kwa miaka ambayo amekaa nayo, lakini baadaye akaingia kwenye siasa na akawa mwanachama wa Chadema, mwisho wa siku akawa mbunge wa kuchaguliwa na wananchi wa Mikumi. Hizi zote harakati tunaamini ulikuwa nayo kwa sababu ile ya kuishiishi kama ulivyosema miaka 17, maana hizo harakati zote mama uko nyuma yake.
Yeah.
Unazungumzaje? Ni changamoto gani ambazo unasema da, nitamani nimwambie aachane na haya mambo ya siasa, abaki kwenye muziki?
Yani kwenye swala la siasa?
Wakati anaenda kwenye siasa, angalau kwenye muziki alikuwa ni muziki wake, anaweza kujimaintain kwa maana kwamba anaweza akarudi nyumbani, unaweza akapanga ratiba zake, lakini kuwahudumia wananchi unaweza kuta shangaa kwenye kampeni kule asionekane mwezi mzima, humuoni. Anakuja wakati mwingine anahudumia wananchi wa jimbo lile kila siku, gongongo, jamani, mheshimiwa mbunge, tuna tatizo. Wapi ambapo unadhani da, hapa alifika hatua nikamwambia natamani kumwambia mume wangu bana, hebu achana na siasa?
Ya mwanzoni kabla mimi sijajua siasa nilikuwa natamani aache kwa sababu alikuwa kama ni ndoa ya pili. Yes. Tena ile anaisikiliza zaidi kuliko mimi.
Awe
Yeah, yani ilikuwa ni kipaumbele hicho, mimi nakuwa wa pili.
Yeah.
Wananchi ni first, then mimi ni second.
Okay.
Yeah. So mwanzoni nilikuwa sielewi, naona huyu baba vipi, mbona kama anapotea hivi. Lakini baadaye nikaona okay, kumbe ndo maana yake hii. Tukaenda sawa tu.
Ukamuelewa kwenye siasa.
Tunaenda chaka kwa chaka pamoja.
Oh, maskini.
Ukaanza kufuata yani
Yeah, tunaenda
Hivi
bumper to bumper.
wote.
Profesa ni mtu wa namna gani? Sisi tunafahamu kwenye muziki, kwenye TV kwa mbali, very humble kwenye TV, sijui baada ya pale.
Yuko humble hivyo hivyo.
Vile vile profesa ni wa namna.
Sema ana misimamo tu.
Okay.
Yeah, ana misimamo ambayo hakuna mtu anaweza akambadilisha kama ameamua.
Mimi natamani kuuliza kitu kimoja kwenye yote yaliyotokea, na bahati nzuri umetuambia kwamba profesa anaendelea vizuri. Wengine wakikutizama wewe, kila mtu anatamani kuwa na mke kama wewe. Inawezekana ni kwa sababu ya hayo mazingira ambayo profesa amepitia na vile ambavyo tayari pia amerejea katika hali yake ya kawaida pia na mengine. Natamani kujua kidogo vile ambavyo watu wanakuona na vile ambavyo inawezekana pia wanatamani kuwa na watu kama wewe. Nini ambacho kimejengeka nyuma yake?
Mungu.
Mungu.
Mungu kwa tafsiri ipi yani?
Kwa tafsiri ipi?
Yeah. Na ni kote kuwili kwa maana kwa profesa na kwako, ama Mungu zaidi atakiwa awe kwa labda kwako zaidi ama kwa profesa zaidi?
Wote.
Hapo Mungu sasa
Katika, unajua ndoa kama nyinyi mnavyoiangalia ndoa unaona nyepesi sana. Kama hapa alikuwa na
Naoa.
Anatamka tunaoa.
Yeah.
Yeah. Ndoa sio nyepesi.
Yeah.
Unapoamua kukaa na mtu, yani lazima ujiulize vitu vingi sana. Nitaweza kweli?
Mm.
Maana mtu unaenda kuona naye hujawahi kuishi naye, hamjazaliwa pamoja, sio kabila moja, yani hamjuani, ni strangers.
Yeah.
Sasa umetengeneza urafiki mpaka mmefikia sasa tunaenda kuoana. Lazima ujiulize kuna vitu, hivi vitu kweli nitaweza kuishi naye huyu mtu ndani?
Mm.
Okay.
Ukisema kwamba nitajaribu, ndo mwisho wa siku siku mbili umetoka.
Yamefiki. Yeah.
Okay.
Ukisema nitafanya, maana yake ndo unabeba matatizo yake, ni weakness zake unazichukua.
Mm.
Kwa hiyo chochote anachokifanya inabidi uwe, yani ukizoee kwamba kitakuwepo for the rest of your life.
Yeah.
Hakiwezi kubadilika. Labda tu mkikaa chini mkaanza kuambiana bwana hiki tuache, hiki kimeshindikana, unakuta ni tabia yake haiwezekani, yani ndivyo alivyo. You either kaa naye au mwache.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unabidi uviangalie before hujaingia kwenye ndoa.
Mm.
Na hiyo ndio inawezekana imekupa nguvu sana kuona mpaka sasa hivi bado uko naye kwa matatizo yote ambayo amepitia, uko kwenye siasa, kwenye mziki, hata anaumwa mpaka sasa hivi bado uko naye. Hiyo huenda ndio imekupa nguvu ya kufanya hivyo. Kwa sababu yes, kwa sababu pia tumekuwa tukishuhudia wako watu waziwazi tunaweza tunawaona mume tu akiumwa kidogo amelazwa hospitali siku mbili
Na mazuri vile vile pia.
Malaria tu tatu tu.
tatu, ili mradi tu yule bwana amelazwa
Wewe ni mume au boyfriend wewe?
amelazwa tu mume ni kwa sababu labda ongezeko mtiririko, labda hata kipato kinakuwa kinapungua kwa sababu mzalishaji anakuwa amelala, mwanamke anatafuta njia yake ilipo anamtelekeza hapo. Lakini ni tofauti na Grace, mke wa Professor Jay.
Yaani nikwambie hivi, sio kuumwa peke yake. Unaweza leo ndo mmefunga ndoa wiki moja tu, mume kaachishwa kazi
Oh.
Mm.
au biashara imekufa, unafanya nini?
Wengi wanatimka.
Kwa hiyo sio tu ugonjwa, ni vitu vingi sana ambavyo vinatokea, changamoto nyingi sana zipo kwenye ndoa.
Mm.
Lazima ukubali kuziface kwamba hizi hapa kitokea hichi lazima nijue jinsi ya kudeal nacho.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi natamani tuzungumze hizi siku 462 ambazo ndio giza lilitawala kwa familia ya Profesa na zile siku 127 ambazo alikuwepo kabisa ICU. Profesa tumemsikia ameongea kidogo, lakini natamani kujua upande wa wewe ambaye ndo yeye hakuwepo wakati wewe unapambana huku pembeni. Zilikuwa ni siku za namna gani?
Ngumu sana. Zilikuwa siku ngumu sana zenye majonzi, kuchanganyikiwa.
Mm.
Yaani vitu vilikuwa vingi sana sana sana.
Mm.
Siwezi kuvielezea kwa sababu ni matukio ambayo yameshapita, lakini kwa uchache ni kwamba tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana sote kama familia, na ni familia zote mbili, upande wa mume wangu na upande wa kwangu.
Yeah. Mm. Yeah.
Wote tulikuwa ni kama, yani kama hujui leo ni Jumatatu, ni Jumanne, ni sikukuu, hujui, saa zote mnashinda tu Muhimbili.
Oh.
Mnajua tu hali ya huyu baba leo imekuwaje, kesho imebadilika, kesho kutwa amekuwa mzima. Kaenda anaweza akakaa kwenye koma hata wiki mbili tatu.
Mm.
Mnaenda tu kumwangalia hivi, unaondoka, haongei. Baadaye anaibuka, mnaongea. Yaani kulikuwa na ups and down nyingi sana.
Mm.
Nyingi.
Oh, pole sana.
Pale katikati sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini ndo liibuka pale wakati mnaona kwamba kama familia huyu mtu alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ni rafiki wa watu, mnaamua sasa kama familia kwamba bana, ifika mahali ambapo tuwashirikishe watu ambao ni walikuwa karibu na profesa katika swala zima la kuona namna gani wanaweza kumchangia. Ile hali ulipokea kiasi gani? Kwa sababu ninaamini inaweza kana sio maamuzi yako kama wewe kwamba na umaarufu aliokuwa nao na namna alivyokuwa leo hii tunakwenda kuwatangazia Watanzania wamchangie. Ulipokeaje ile?
Kwanza ile sisi tu hatukuwa tumeiweka kwenye mpango. Ni watu wenyewe walikuja walisema, bwana huyu ni mtu wa watu.
Yeah.
Hebu tupeleke hili swala kwa mashabiki zake, kwa marafiki zake, ndugu. Pengine kuna watu wanataka kumchangia kwa namna moja ama nyingine, lakini wanashindwa. Kwa naomba sisi tulisimamie hili swala.
Mm.
Kuona sisi kukaa na familia tukaona sio kitu kibaya. Na kiukweli sio kwamba gharama zilizokuwa tunatumia pale ni ndogo, zilikuwa kubwa sana. Na kuna wakati unawaza sasa, sasa kesho sijui itakuwaje.
Oh.
Lakini kwa kuwa tulikuwa na umoja mkubwa sana kwa ndugu, tulishikamana sana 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 kiasi kwamba kila lilikuwa linatuface mbele tunahakikisha tunapambana nalo.
Napambana nalo. Yeah.
Ila ilivyotokea hilo wazo, tukasema sio kitu kibaya.
Kwa sababu hatujui ugonjwa unaisha lini. Na hapo nadhani tulikuwa ndo tuna kama mwezi hivi tu au wiki 3 nadhani.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nitamani turudi nyuma kidogo kwa sababu lengo pia leo ni kuwapatia watu uelewa kuhusiana na figo. Najua kuna unaijua kabla, lakini sasa hivi naamini uelewa umeongezeka baada ya tatizo hili. Tupitishe mwanzo, kwa sababu alikuwa mzima kabisa, akaja akabadilika mpaka afika hatua ya kulazwa, mpaka hatua ya ICU. Jinsi ambavyo vitu vilikuwa vinabadilika mpaka kufika hali kuwa mbaya.
Ilikuja ghafla. Kwa sababu alikuwa ametoka tu kwenye ziara zake, akasema anajisikia kama homa homa hivi.
Yeah.
Nikamwambia unaenda hospitali labda kwa sababu ya kutolala au kupumzika nini, nenda kacheki. Akasema poa. Kesho yake, no, baada ya siku 2 hivi nikampeleka hospitali. Akafika pale akaambiwa tu, si ilikuwa nini? Ilikuwa no, alicheki tu akaambiwa tu amechoka na nini na homa na nini na nini, akapewa dawa. Tukarudi nyumbani. Lakini bado akawa anajisikia kama mwili bado hauko sawa. Malaria hana hapo. Akawa anasema lakini bado najisikia kama nimechoka choka hivi. Nikamwambia basi itabidi tuende hospitali kubwa, maana mara ya kwanza tulikuwa tumeenda hospitali ya kawaida.
Ya kawaida.
Akasema sawa. Akatoka, alienda kwenye shughuli zake huko, kurudi akaniambia nimekunywa kitu fulani hivi, sijui alikuwa amekunywa sijui ilikuwa kahawa, sijui ni dawa gani, enzi za corona si unajua watu wananywesha nywesha vitu.
Ndio.
Lakini nasikia kama nakiungulia kikali sana. Nikamwambia sasa hayo huwa anakuwaga na shida hiyo ya kupata heartburn.
No.
Nikamwambia sasa hapo inabidi tuende hospitali. Unaona? Akasema sawa. Kesho yake alfajiri kwani saa 12, maana alilala vibaya. Tumefika hospitali kucheki kila kitu, akasema hii ngoma haiwezekani. Inabidi apelekwe hospitali kubwa. Tulimpeleka pale Kitengule kwa sababu alikuta sumu ni nyingi sana kwenye figo na mapafu nayo yamejaa maji. Akasema hii ngoma inabidi apelekwe Lugalo kwa sababu pale ndio alikuwa na mashine nadhani za dialysis. Ndio ikabidi tutoke pale tuende mpaka Lugalo. Kufika Lugalo napo wamehangaika hangaika, lakini wakashindwa, wakasema huyu ni Muhimbili. Yaani kimchezo mchezo tu, kwa sababu tumeenda tunatembea, hatukuwaza kwamba tunaweza sasa tukafika Muhimbili. Tumefika Muhimbili, wakampiga fanya vipimo vyao, wakasema huyu anaenda ICU kwa uchunguzi zaidi. Just like that.
Wakati hapo mlitembea wote pamoja, mmetoka nyumbani na gari, mmefika hospitali, mkiwa mnajua tu mnakwenda afanye check up arudi.
Yeah, mimi na yeye. Yes.
Okay.
Maana mwanzoni wakasema inawezekana ni corona kwa sababu mapafu yalikuwa yamejaa maji. Akasema inabidi tumtibu kwa corona. Lakini sasa majibu yalivyokuwa yanakuja wakati wanaanza process za kumtibu corona tofauti.
Ikawa tofauti.
Ukuta figo ndo zote zimefeli mbili. Wakasema huyu lazima apelekwe ICU. Tulishtuka, lakini akasema hakuna namna, inabidi tukubali. Sasa hiyo siku tulienda ICU, actually mpaka naingia ICU nadhani ilikuwa sasa kwenye saa 8 usiku kama sio saa 9 usiku kabisa. Kwa hiyo tukaambiwa kumuona huyu tena hapa hamruhusiwi mpaka kesho. Kesho yake asubuhi mimi nafika pale nikazuiwa kuingia. Nikaambiwa utakuja saa 6 mchana.
Chana.
Mchana.
Nikasema yuko poa, akaniambia yuko salama tu, anaendelea na vipimo na nini. Nikasema sawa. Mimi nikawa around tu mpaka ilipofika saa 6, no saa 5 nikapigiwa simu na daktari. Njoo tuna mazungumzo na wewe. Yaani nilikuwa natembea kama niko juu ya nani.
Mawazo kibao.
Nilichanganyikiwa, najua baba amekufa ama nini.
Yeah, naelewa.
Kufika pale ndo akatuambia bwana alipata attack. Cardiac arrest. Ilimpata kali sana na walihangaika, yani ilikuwa ni kama aondoke hivi. Lakini anaendelea vizuri. Sasa ukawa unajiuliza inakuwaje, mbona kama amezidiwa ghafla hivi na alikuwa yani unamuona kabisa alikuwa yes.
Alikuwa sawa.
Sema ndio hivyo, haya matatizo yaliyokuwepo inabidi yote yatibiwe, hizi sumu zitolewe, mapafu yatibiwe, akae sawa. Na pressure nayo ilikuwa juu sana. Yeah, na sukari nayo ilikuwa juu. Yaani kila kitu kilikuwa juu. So tumekwenda tumekwenda hivyo, baadaye ndo akawa kabisa, akawa haongei, afanye nini, amewekewa mamipira na nini na nini.
Mzidiwa.
Ilikuwa ngumu kwa kweli.
Naelewa. Pole sana, hatimaye pia Mungu amekuja amewavusha
The Bantu, The Bantu.
kwenye eneo hilo.
Yeah.
Mimi natamani kujifunza kitu kutoka kwako kidogo Grace. Kwenye hayo yote najua kuna kitu ambacho inawezekana umejifunza labda kwa wanandoa wenyewe, kwa familia, lakini hata kwa jamii pia kwa ujumla. Kipi ambacho unaweza kutuambia kama somo ambalo kidogo umejifunza kwamba walau bwana tukiwa hai tuzingatie kina kile, tufanye kina kile kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya wanandoa ama jamii kwa ujumla?
Check up. Check up ni muhimu sana. Sisi tunatembea lakini hatujijui. Ni nusu wafu.
Yeah.
Unaweza kujiona hapo fresh lakini leo ukipitishwa kwenye mashine ile,
Najikataa.
unajikataa, unaweza kuwa hauna hata siku mbili mbele. Ku check up ni kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa kukifanya kama routine tu ya. Lakini kingine narudi tu pale pale ni kusali. Maisha yetu ni mafupi, kwa hiyo inabidi tumshirikishe sana Mungu kwenye vitu vyetu vingi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hatujui kesho.
Saa wala dakika.
Yeah.
Na vitu vimekuwa vinabadilika haraka sana Kevin.
Ni
Kabisa na
Yaani na nitamani nijue kidogo upande wa ndugu.
dakika moja.
Naamini ndugu, majamaa wako baadhi ambao labda waliondoka na kukaa mbali na nyinyi baada ya nyakati hizi ngumu. Ilitokea pia na hiyo, labda kupoteza baadhi ya watu ambao walitegemea labda wangeunga mkono na haikuwa hivyo.
Kwa ndugu hapana, labda marafiki. Ndugu alikuwa mstari wa mbele sana. Yaani tulikuwa tunashinda pale hospitali wote, yani kuondoka pale saa 6, saa 5, watakaolala ndo wanabakia pale kulala.
Oh, kuchana zamu tu maskini.
Yani tu kwanza pale watu wote walikuwa washatujua, kulikuwa kuna kijiwe fulani hivi pale, sasa hivi sijui kama wanakaa pale sehemu ya kukaa. Yani lazima utukute pale. Kuanzia asubuhi utakuta wawili, watatu, watano. Ikifika jioni kikundi kabisa.
Ila kwa marafiki kidogo ndo
Tulienda hivyo kwa miezi 6, tuko hivyo hivyo.
mfululizo.
Yeah.
Marafiki kidogo walipungua. Wale ambao walikuwa sogeza sogeza.
Hatuwezi kusema walipungua kwa sababu ile restrictions ambayo iliwekwa baada ya picha picha hizo kutoka na nini, walikuwa wanazuiwa sana.
Ilikuwa ngumu kufika.
Pengine walishindwa kufika kwa sababu hiyo. Yeah.
Napenda pia umeweka pengine.
Yeah.
Kuna ile labda marafiki kufika kwa maana kwamba kuja kumuona akiwa hospitali, lakini kuna ile kuonekana kabisa kwamba hawa haji hospitali, lakini inaonekana kabisa yuko bega kwa bega na familia, yuko bega kwa bega labda na mgonjwa, kwamba yani hata hafiki lakini unamuona kabisa huyu yuko karibu. Marafiki walikuwa hivyo ama walianza kupungua? Maana tunajua katika nafasi alizopitia, umaarufu wa mziki, umaarufu wa kisiasa kama mbunge. Kwa ndugu umetuambia mlikuwa pamoja, hawa marafiki
Kuna marafiki bwana wana kitu kimoja cha ajabu. Wakiona let's say labda rais kasema kitu ama waziri kafanya kitu fulani, ndio unaona simu zinaita huko kama mwenda wazimu, jamani, je, anaendeleaje jamani, yani Mungu huyu si... Lakini hajawahi kukupigia simu wala kukuuliza unaendeleaje. Tu alivyoona kile kimetokea,
Na
Wanacheza na upepo.
yeah, wanacheza na upepo.
Yeah.
Waziri alivyotangaza kwamba huduma ya
kabisa
Yes.
profesa tutaihudumia kama serikali, wakaanza sasa watu kupiga simu.
Simu, yani ni matukio hayo mimi nayaonaga sana. Sio tu kwenye ugonjwa, hata kipindi huku kawaida yani kukitokea kitu kikubwa kikaenda kwa watu, ndio unaona yani masimu kibao, message nini, huyu naye katokea wapi?
kwa watu nje mtandaoni na nini. Wiki mbili baadaye hali inarudi kuwa ile ile.
Inarudi, unabaki na wale wa kwako sasa.
Yeah, mimi natamani pia tuzungumzie kidogo foundation ambayo hatimaye mmekuja nayo, nadhani kwa ajili ya kugusa watu wengine. Hili wazo naamini kuna mahali lilianzia. Ili kwa kuwaje kaamua kuja na wazo hili kuwasaidia na wengine na sio nyinyi tu ambao labda ndio mlikumbwa mwanzoni.
Ili wazo analo siku nyingi, alishawahi kuifungua, lakini nadhani kwa mambo mengi na Kutokujua afanye nini, ikawa haikufanya vizuri. Lakini baadaye akairudisha tena, alivyokuwa sasa amerudi kuwa mzima, akasema anatamani kurudisha kitu kwa society.
Jamii.
Jamii.
Yes. Anarudishaje? Anatamani watu wajue huu ugonjwa ni mbaya kiasi gani. Lakini atawaambiaje kwamba aende kwenye vyombo vya habari akaanze kuongea? Hapana.
Ngumu.
Kwa hiyo wakakaa wakashauriana na ndugu zake na mimi, akasema kwa nini tusirudishe ile foundation tukaingiza hii kitu sasa tukadeal na jamii moja kwa moja.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndio ikafika hivyo, afunguliwa, tukaanza, tukawa tunajadili kitu gani tukiweke kipaumbele. Yeye mwenyewe akasema figo.
Figo.
Mm.
Yeah, figo kwa sababu tumepambana nayo na tumeona pale wengi wanaopata figo. Unajua uelewa ni mdogo sana kwa sisi wa Tanzania nadhani. Wengi wanajua kwamba figo husababishwa na mtu anayekunywa pombe au anatumia vilevi ama nini. Lakini kuna watoto wanazaliwa pale Muhimbili ukienda wadogo kabisa wanatoka wana matatizo ya figo.
Wanaumwa na figo.
Sasa wale wamekunywa pombe ya wapi?
Saa ngapi?
Saa ngapi?
Mm.
Kuna watu hajawahi gusa pombe lakini figo zote zimefeli.
Ndio.
Kabisa.
So lazima watu wapate elimu wajue huu ugonjwa sio wa kuchezea. Labda kujaribu kusaidiana na serikali kujua tatizo liko wapi, yani kuna shida gani ambayo imepelekea sasa hivi figo imekuwa kama ugonjwa, yani unawaathiri watu wengi sana sasa hivi
Nasumbua wengi.
Mm.
tofauti na zamani.
Na wakati huo huo gharama zake zinaonekana kuwa kubwa zaidi.
Very expensive.
Siku tunaona anasema tu sindano moja tulikuwa ni hela nyingi sana ambayo
Yes.
Milioni 5, si ndio?
ilikuwa 5 milioni 5 sio?
Kwa sababu unajua inafikia hivyo mpaka sindano kuwa milioni 5 ni kwamba haipo kwenye mfumo labda ambao wameweka Muhimbili labda
Na kwa siku
Yeah.
hospitali ya taifa. Sasa kama ile dawa haipo maana yake unaitafuta nje.
tu kuagiza kwa mpaka kufika
Unaagiza nao.
Oh, yes.
upate huduma, na kwa siku sindano 2.
Mm. Natamani kujua pia kidogo kuhusiana na vile ambavyo mnakwenda sasa kuifanya hii project ya kutoa elimu ama kuelimisha watu kuhusiana na figo. Ni kupitia tu namna gani ambayo mnawafikia watu yani?
Tumejaribu kutumia Clouds.
Yeah.
Mm.
Clouds ndo wanatusaidia sana kujaribu kuwafikia watu mbalimbali, lakini pia profesa ana network yake pia ya watu kwa wanaongea nao direct.
Yeah. Mm.
Wengine wanatupigia simu wenyewe baada ya kuiona hiyo kitu, wanaomba nao kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunatamani ifike mbali, yani kila mmoja aweze kusikia na kujua ili aweze kuchangia chochote mwisho wa siku.
Kabisa. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako muda huu hapa, of course ni bado ni Bantu, naitwa Rahul Kevin Lamek kwa hapa Sekete pia, na tumeungana na Grace Mgonjo kwa maana mke wa Profesa J ambaye tunazungumza mengi sana na ugonjwa wa figo ambao imekuwa ni shida ya kitaifa hivi sasa, na lilimkumba pia mume wake na amepambana nalo, amekaa sehemu nzuri at least kidogo, na akasema hapana, nirudie kwa watu ambao wanaguswa maeneo mengine kama mimi ili niweze kuchangishana nao. Na tarehe 10 Disemba kitaifa pia tunachangisha kwa ajili ya kusaidia matibabu wanaokumbwa na ugonjwa huu, na uzuri ni kwamba wao wafungua pia taasisi yao ambao na wenyewe inadili moja kwa moja na watu ambao wanaguswa na matatizo haya. Una uelewa wowote lile, una jambo unataka kumuuliza hapa, basi tuandikie na nitakuja baadaye kupita na ujumbe wako kupitia 0759 30 30 50. Kuna swali Jackson?
Nilikuwa na swali, ilikuwa ni swali B kwa lile ambalo Kevin ameuliza. Tumeona mnatumia network ambazo wanazo Mheshimiwa Profesa katika swala zima la kuwapata wale wadau ambao wanaweza kuchangia mfuko wa Professor J Foundation, lakini pia umetaja chombo cha habari hicho ambacho pia kimekuwa mstari wa mbele kuwasaidia. Lakini namna gani sasa mtawafikia wahitaji? Kwa maana kwamba mmeona kuna changamoto hiyo, hawa wahitaji mnawafikiaje? Watakuwa na utaratibu maalum wa kuja kuomba msaada ama nyie kama taasisi na utaratibu wote wa kuwafikia sasa ili muweze kufikisha ile lengo mlikuwa mnataka kuwasaidia watu wanaopitia changamoto ya figo?
Kwa sasa kwanza simu ni nyingi mno. Yaani wengi sana wamekuja na matatizo hayo, unakuta wengine wameshindwa kuendelea na shule, wengine tu ni basi imemkuta yuko huko kijijini, mwingine ana babake, wengine mtoto. Yaani ni wengi sana wanapiga simu kwa siku, unaweza kukuta hata simu 200, 150 kwa hayo matatizo.
Ili janga bana hili.
Mm.
Lakini lengo letu sisi ni kuwafikia watu. Tunayo timu yetu ambayo mwisho wa siku tutakuwa tunakwenda kwenye maeneo na kuangalia haswa kweli huyu mtu ana uhitaji Kwa sababu hatuwezi kusema tunawasaidia watu wote. Ila kuna wale ambao unaona kabisa huyu ni moja kwa moja anahitaji msaada.
Mm.
Na tutamleta kwa jamii ikibidi ili waweze kumsupport kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo kumbe msaada kwa wahitaji hautakuwa tu moja kwa moja kwamba mfuko upo kwamba okay, mhitaji huyu anataka milioni 20 mtakuwa mnatoa, bali kumbe kumsaidia huko unaweza mkatumia network mlizonazo kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kufikisha jamii kuweza kumsaidia. Huenda yeye anakuwa hawezi kuifikia jamii kuomba msaada, nyie mtakuwa mna jukumu hilo la kuweza kumsaidia.
Yes, tutakuwa tunafanya hivyo moja kwa moja kwa sababu lengo la Professor J Foundation mwisho wa siku ni kufungua taasisi ya dialysis.
Yeah.
Mm.
Yeah, ndio hiyo lengo, na maana tunafanya fundraising. Mungu akibariki tukipata basi tutatafuta center ambayo itaweza kwenda kuwasaidia watu moja kwa moja, kwa sababu center sio nyingi nadhani za dialysis.
Yeah.
Kweli.
Ni kweli.
Yeah, ziko chache na ndio maana unaona hata gharama ziko juu.
Mm.
Yeah.
Mapokeo ya serikali yakoje? Nimeona baadhi ya viongozi serikalini kwa maana mawaziri wamechangia hivi na vile, lakini natamani kujua mapokeo yao sasa yakoje, kwa sababu inawezekana wakati mwingine tukafanikiwa kirahisi zaidi kama serikali pia italibeba kwa ukubwa huo na tukapata utashi fulani wa kisiasa, walau tunaweza tukasonga. Natamani kujua walipokea vipi wazo lenu, lakini pia wanaosapoti kiasi gani?
Wamelipokea vizuri sana kwa sababu mara nyingi huwa wanaongea wenyewe direct kule.
Mm. Mm.
Wamelipokea very positive na nadhani wanajaribu kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakatusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndo tumeanza na tunakwenda kufanya fundraising.
Mm. Mm. No.
Tunaamini viongozi wengi watajitokeza na watakwenda kusaidia, ikiwemo na mheshimiwa wetu Rais.
Mm. No.
Tunaamini anasikia naye anaweza akatoa mchango wake.
Yeah.
Okay.
Mm.
Yeah.
Nimeona Profesa ametoa wimbo wake mpya baada ya kuwa amesharudi na kuwa sawa, na nimeusikiliza na wengi hata comment za watu na kila kitu. Wengi hawakudhani labda angeweza kurudi tena studio, especially hivi karibuni.
Mm.
Lakini labda alitamani pia kuzungumza na watu kujua safari yake, sababu amehadithia ilivyokuwa mpaka imefika hatua ya pale alipo, mpaka anaandaa ule wimbo na kwenda kufanya nini ambacho ulikuwa naye naamini, nini ambacho kilimsukuma? Ulimshauri ama alisema hapana, acha nikafanye hichi kitu? Na safari yake pia muziki tutaitegemea kwamba hata baada ya muda pia atakuwa anarudi kidogo kuwapa watu ujumbe na kurejea kwenye shughuli zake nyingine.
Alikuwa anajaribu kutaka kutoa shukrani kama hivyo ambavyo unasema.
Yeah.
Shukrani haiwezi kutoa kwa mmoja mmoja.
Kweli.
Na kuna wengine walikuwa wanatamani kujua what really happened. Sasa akaiona ailete kwanza kwa njia ya wimbo, then atakuja kwenye vitu vingine kama documentary na nini na nini. Ila wimbo ni ujumbe ambao unamfikia mtu moja kwa moja.
Mm.
Yeah.
Kama hivyo ambavyo ameihadisia, ni kama story.
Naam.
Ameihadisia lakini kuna upande wa wimbo. Lakini pia alitamani kuimba kumshukuru Mungu, yani kwa sababu sio kitu rahisi ujue.
Kweli.
Kukaa ICU siku zote hizo, alafu uibuke tu mzee uwe mzima, na wakati kule tulikuwa watu wanakata moto kila siku.
Yeah.
Tukaingia siku moja, siku ya pili hayupo. Lakini yeye analala pale, anafanya kusogezwa tu kwenye kitanda, huyu vipi, mbona hayupo? Ah, kashaenda, unaelewa.
Tayari maskini.
Mm.
Mpaka anachanganyikiwa kukaa mle na yale makelele ya zile alarm, sijui mashine zile, watu hivyo.
Mashine. Mm.
Unajua nacho sio kitu kizuri. Kila saa unaona kitanda cha pili hayupo.
Mm. Unahisi kama zamu yako kesho.
Yes.
Kushoto pia naye ameondoka.
Yeah.
Anaondoka.
Ameondoka. Yaani kila siku unaletewa watu wapya.
Mm.
Alafu anaondoka na kuacha.
Ehe. So alijaribu kutaka kuzungumza, yani kutoa hisia, na bado hajamaliza.
Yeah.
Bado ataendelea kuzungumza, ataendelea kutoa nyimbo zenye kulenga moja kwa moja kwenye shukrani, kwa sababu
No.
Yeah.
hana maneno mazuri ya kutoa shukrani. Yaani bado anaona bado, yani
Zaidi ya kile ambacho tunakifanya.
Haijatosha.
haijatosha.
Yeah.
Kabisa. Na pia nilikuwa namsikia wakati anazungumza kilichotokea mpaka akatobolewa koo lake ambalo sasa hivi pia limebadilisha hata sauti yake. Familia ilionekana kwamba haikuwa tayari kwa sababu ya mapenzi yake kwake, kwamba bana huyu anaimba. Baadaye ikafika hatua kwamba sasa hakuna namna, hebu tufanye ambacho tulikifanya. Natamani nisikie jinsi ambavyo ulijisikia wakati unaambiwa njia pekee ya kumuokoa hapa ilikuwa ni hii ambayo itabadilisha koo ambalo ndo analitumia kwenye shughuli zake mbalimbali.
Ile tulivutana sana na madaktari.
Okay.
Lakini baadaye mimi mwenyewe nilielewa, nikakubali moja kwa moja, kwa sababu ile mipira ambayo wanamuingiza kutoa ile Ile uchafu kwenye mapafu, yale maji kuyavuta, ilikuwa inamuumiza kwa sababu unajua inaingia huko.
Yeah.
Yeah.
Mpaka sometimes unaona na damu zinatoka. Na hivyo anaweza akafanyiwa hata mara 4 kwa siku. Kwa sababu yale si ni makozi ama ni nini ile inajaa, inabidi atolewe.
Yeah.
Yaani unaona hata akiwa na hema kama anakoroma hivi, yani kama hawezi kupumua vizuri. Kwa inabidi yaingizwe ile avutwe. Lakini wakawa hawayafikii, yako huku chini. Na option ni kutoboa hapa kuingia
Waingize.
Ili iwe rahisi kufika.
kule, iwe rahisi. So tukawa tunaona tatizo kubwa ni hilo, yani kila siku anarudi vizuri, baadaye anaibuka tena. Akasema hamna namna, inabidi atobolewe tu.
Ah, sawa.
Grace, natamani kidogo nikusikie ukizungumza na Watanzania. Mitandao ya kijamii wakati wote huo ilikuwa inazungumza vitu tofauti tofauti ambavyo vingine hata sisi wenyewe tu ambao tuko kando kabisa ya familia tulikuwa tunaviona kidogo vinatuumiza. Natamani uzungumze na Watanzania kwa namna ambavyo bila shaka we mwenyewe ulikuwa unaziona baadhi ya taarifa ambazo nyingi ni potofu na nyingi zilikuwa za uongo vile vile. Lakini hatujui dhamira za watu vile ambavyo walikuwa wanaamua kuandika hayo. Zilikuwa zinawagusa kiasi gani na kipi ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye labda kwa namna moja ama nyingine alichangia pia wakati mwingine kuwa stress na hizo taarifa ambazo zilikuwa mitandaoni?
Binadamu unajua lazima asemwe. Kwa hiyo anakusema vipi sasa ndo hapo sometimes unaumia, sometimes inashtua kwa sababu mfano ulikuwa na dada yake J anakaa Uingereza. Yaani alikuwa anapata pressure kuliko hata kakake ambaye yuko hospitali. Kwa sababu leo anaweza akaingia tu kwenye mtandao, ameamka asubuhi anaambiwa kakako hayupo. Sisi tunamwambia yupo, asema nyinyi mnanidanganya. Yuko amezidiwa sio na nyinyi, tunamwambia anaendelea vizuri, anasema hapana. Yaani mpaka akapanda ndege akaja.
Kuja.
Sababu alikuwa haamini kama hichi tunachomwambia ni kweli ama la. So hizo taarifa kiukweli si nzuri. Yaani watu wanabidi kwenye masuala ya ugonjwa wawe kidogo, wawe watulivu. Unajua watu sasa hivi mitandao wameichukua vibaya. Wamekuwa sijui ni washamba ama ni nini. Yaani mtu anataka apate umaarufu kwa kumharibia mwingine. Anaweza tu akaamka asubuhi, mfano kama mimi zamani huko kabla Jay hajaumwa, siku moja tunapigiwa simu nyingi nyingi, jamani mko salama? Salama. Kumbe kuna mtu kaandika huko Professor J amekufa, sio kapata ajali sijui wapi.
Kama hata ugonjwa hapo.
Kabla hata ugonjwa hapo. Naomba jamani tumelala sisi tuko hapa. Kweli I say hawa watu sio wazuri. So yani ni upuuzi tu ambao watu wanakuja nao. Nadhani ifike point watu wabadilike.
Shamba mtandao.
Watumie mtandao kutafuta pesa.
Sawa.